Bwana, burudani bado zinaendelea katika viwanja vya King G. Basi hakikisha pia unafika katika viwanja hivi ambapo burudani bado zinaendelea. Ahadi yetu ni ile ile kwamba tutahakikisha Watanzania na watahakikisha Watanzania wanapewa burudani ambayo ni murwa kabisa kupitia King G Lounge and Bar. Bwana, niko maeneo haya King G. Sasa taarifa ni moja tu ambayo nimekuletea leo ni kwamba tarehe 31 tutakutana hapa katika viwanja vya King G ili kuhakikisha burudani zinaendelea. Burudani zinaendelea vipi? Ni ile siku ya kuzaliwa kwa King G inakuja kufanyika katika viwanja hivi hapa. Kwa hiyo basi uwe tayari kupokea keki, kukata keki na kula keki kupitia viwanja hivi vya King G. Kila mtu ambaye atakuwepo katika viwanja hivi tutahakikisha na tabasamu na kufurahi, na pia atakuwa ni mmoja kati ya wanafamilia wa King G. Hivyo basi hakikisha unafika maeneo haya kwa siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Mimi naitwa DJ Mwasa, nitahakikisha na kuupdate kile ambacho kitakuwa kinaendelea katika viwanja hivi vya King G, lakini pia Watanzania wanafahamu vipi kuhusu King G. Nataka niingie mtaani sasa hivi nikapate maoni yao na nikapate kuwahabarisha kwamba King G inaenda kusherehekea ile siku ya kuzaliwa kwake mwaka 2024. Sasa nataka niingie mtaani, lakini cha msingi pia nataka niongee na baadhi ya watu maarufu katika mkoa wa Rukwa, katika wilaya ya Sumbawanga, akiwemo Ben Dread na wengine tutaendelea kuwapata taratibu taratibu. Je, wote utakuwepo kusherehekea nasi katika viwanja hivi? Lakini pia atakuwepo DJ YT ambaye atakuwa anaburudisha katika viwanja hivi. DJ YT tukimwongelea tunamuongelea kiupana zaidi kwa sababu ni mmoja kati ya madj ambao ni chimbuko kubwa kutokea katika mkoa huu wa Rukwa, anazungumzia wilaya ya Sumbawanga. Ni mmoja kati ya madj ambao burudani zake tunazifahamu na vibe alilonalo tunalifahamu. Kwa mimi DJ YT sina shaka naye. Sasa wewe huko mtaani, je, unamfahamu vipi YT? Mimi nataka niingie mtaani sasa hivi tukazungumze juu ya DJ YT, tukazungumze juu ya burudani ya siku ya tarehe 31 ambapo itasimamiwa na Mr. Mivibe, Mr. YT. Bwana mimi nadhani twende tukaungane pamoja, lakini usikose kucomment hapo chini, kulike na kushare ili uniambie ni kitu gani ambacho nakifahamu zaidi juu ya King G na juu ya YT, lakini pia hakikisha una share video zetu ili uendelee kupata vibe ambazo zinaendelea katika wilaya yetu ya Sumbawanga. Mimi naitwa DJ Mwasa kutokea Ushuani Media. Niwatakie utazamaji mwema, endelea kutufuatilia, twenzetu kitaa tukaone wao wanasemaje juu ya vibe ya siku ya tarehe 31. Hii kampuni yenu inafahamika kama
Bonge JR.
ndo kwa JR hapa, ng'ambo ya NBC Bank. Noma sana JR. Tumetoka kuzindua King G Bar na sasa hivi tunaenda kusherehekea birthday. Umeisikia hii?
Nimesikia katika stori za pale na hapa za mtaani. Kwa hiyo lazima tutatokea kumsapoti ndugu yetu, bosi wetu katika shughuli yetu hii ya uzinduzi birthday.
Ya birthday. Niliwaona pia siku ya uzinduzi, nikaona ngoja nifike hii ofisi kubwa kabisa JR, japokuwa nilikuwa sijajua jina. Hivi huwa mara nyingi mnaambatanaga na bosi wenu au inakuwaje hapa ni?
Yes, tunaambatana na bosi wetu katika shughuli za hapa na pale, kwa sababu lazima atupe maelekezo zaidi, kwa sababu yeye ndo mkubwa wetu.
Na yeye ndo mkubwa. Lazima watoe kidogo kwamba bana lete kreti 7.
Tuwe kidogo tarehe kreti 7 nini, tunajua tena brother.
Noma sana. Unaitwa nani?
Hii ni Mank Boy.
Nikukatishe kama dakika 2 shwari.
Shwari ni aje?
Kama kawa.
Gudi?
Kwa hiyo ndo bosi hapa.
Ah, uhakika.
Mimi nikajua bosi ashiki spana achafuki ili anaelekeza tu vijana.
Hapana, hapa hamna bosi, ila bosi tu ni yule mwenye kiwanda.
Okay, mmiliki.
Uhakika, mmiliki mwenyewe.
Kwa mfano mmiliki wa King G tunaweza tukamuita bosi.
Bosi pia.
Bana, noma sana. Kwenye uzinduzi wa King G Bar niliwaona vijana wako pale, japo sikufanikiwa kukuona wewe. Sasa nikaona kwa nini sifike pia nijue kwa utaratibu wenu ukoje, kwamba hawa vijana wanakuja wenyewe au kiofisi?
Au kuna muda wanakuja kiofisi kwa sababu ni utaratibu wetu. Ikitokea shughuli kama hii lazima tuwatoe. Lazima watoe enjoy, wapate na akili kidogo. Si unajua ukiangalia vijana wetu bado ni wadogo wadogo hawa. Kwa hiyo inabidi wajengee akili we, yani kujitambua zaidi.
Kujitambua.
Kwa hiyo lazima kuna ikitokea vitu kama hivyo, kama kuna msanii unawatoa, wanaenda wana enjoy, wanafanyaje, na maana kesho akishafika ofisini kidogo akili zao zinakuwa ziko fresh, wanafanya kazi kiufanisi na sisi wenyewe kazi zinaenda. Kwa ukileta pikipiki yako hapa guta kama unavyoziona hizo, yani pikipiki aina zote. Kwa hiyo ukifika yani kidogo fresh,
Fresh yani. Na mkilipwa fresh hela lazima ikatumike.
lazima ikatumike.
Na sasa hivi tarehe 31 tuna birthday pale King G, ni kuzaliwa kwa King G. Sasa nitaka nijue pia kwamba umejipanga vipi kuhakikisha vijana wako wanakuwepo pale.
Tumejipanga vizuri.
Tumejipanga vizuri na ni lazima waende wakipata wanachostahili kukipata. Unajua bana, burudani ni ya mtu yoyote, ila tu ni kupaka tu ni muda wako vizuri, safi.
Unamzungumzia vipi DJ YT?
Yule bwana yuko vizuri, anajua kurusha washabiki, anajua kucheza na akili ya kila mtu. Kiukweli tunawaga tuna enjoy.
Sawa sawa.
Tuna enjoy kwa kweli.
Wakaribishe wateja basi, hii ni nafasi yako ya mwisho katika gereji yako.
Bana, mimi wateja wangu nawakaribisha sana katika gereji yetu inaitwa Kasunga JR au Bonge kama mnavyoona. Kwa unapofika benki NBC opposite, ukifika ukimuelezea tu Bonge, haina sababu ya kuelezea, ukimuona tu unajua kabisa huyu ndo Bonge.
Ofisi kubwa kabisa Domi Aluminium, niko hapa, au sio bana? Hivi nyie kazi yenu ni kuhakikisha tu aluminium, madirisha, milango na nini?
Ndio mzee, tunatengeneza madirisha, milango na vitu vyote vinavyohusiana na madini ya chuma ya aluminium tunatengeneza.
Hivi unajua chochote kinachoendelea sasa hivi King G mbali na uzinduzi?
Najua tarehe 31 kinawaka.
Basi bwana, ashaelewa. Bwana, tarehe 31 kinawaka, kashamaliza hivyo. Tarehe 31 kinawaka, DJ YT atakuwepo pale kuhakikisha kwenye mfumo wa burudani tunakaa sawa. Hebu tumuongelee DJ YT, unamfahamu vipi? Kwa sababu ni mmoja kati ya ma DJs ambao pia amefanya kazi kwa muda mrefu sana Sumbawanga.
Mzee unanikumbusha mbali sana ulivyotaja DJ White. Nakumbuka vibe lake, yani ameshaturusha paka basi. Sema tu ndio hivyo jamaa tukimbia. Tukatana na snow, lakini tunashukuru Mungu nadhani anakuja hivi tutakopa kwa wingi pale.
Au sio?
Tutajaa ukumbi kama kawaida. Na sasa wewe tunamsubiria kwa hamu sana DJ White.
Au sio?
Unapozungumzia YT unazungumzia international DJ.
Aha, noma sana YT. Bwana, wanaweka sukari na chumvi wanajaza. Kwa hiyo unapata vitu vizuri tu leo Sumbawanga wanakusubiria. Au sio bana? Mimi nikae katikati hapa wanangu. Aha, mwanangu pia, hebu nataka tuzungumzie burudani ya King G. Umewahi kuhudhuria burudani pale lolote yani?
Tumehudhuria siku ya ufunguzi, tumeona vibe.
Ulikuwepo siku ile?
Nilikuwepo ile siku.
Ulionaje vibe la pale?
Naamini tarehe 31 itakuwa zaidi ya pale.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu namjua DJ YT, vibe lake nalikubali.
Hatari sana.
Yeah.
Bana, YT atakuwepo pale. Ni kitu gani kingine ambacho nakisubiria kwa hamu sana mbali na burudani za pale ndani?
Kikubwa ni mazingira. Afu ukiangalia ile ni stage iliyofunguliwa mpya, kwa hiyo lazima tutaangalia mengi pale. Lazima vibe itakuwa la kutosha pale. Kwa hiyo tunalisubiria kwa hamu tarehe 31. Kwa hiyo nawaambia wadau wafike, wafike, wafike pale.
Okay. Haina noma. Hivi hapa ofisini kwenu huwa mnatokaga kiofisi au mkitawanyika kila mtu anajua kivyake kwenda kupari?
Pale waga tutoka kiofisi nzima, ofisi nzima kama tukiamua Jumamosi kwa vile White anakuja, basi tunaenda ofisi nzima, tunaenda kuchukua meza pale VIP.
Sasa unawaambia nini Watanzania ambao wanakusikiliza sasa hivi? Wanakutazama?
Mimi naomba tarehe 31 wasituangushe kwa sababu tuna hamu sana kumuona DJ wetu amerudi katika form. Kwa hiyo mimi namkubali sana DJ White, ni international DJ.
Haina noma. Neno moja kwa King G Lounge.
Mwanangu, mimi nawaambia tu wadau wafike mwanangu. Wadau wafike waangalie show za DJ White.
Imeisha.
Kitambo unajua.
Bado niko mtaani kuhakikisha pia na update kila ambacho kitaendelea siku ya tarehe 31 katika viwanja vya King G pale. Tunazungumzia siku ya birthday ya kuzaliwa kwa King G Bar and Lounge katika viwanja vya King G pale. Nazungumzia Jangwani, karibu kabisa na roundabout ya kuelekea mkoani. Sasa leo niko maeneo ya soko kubwa karibu kabisa na ofisi ya Sumli, lakini pia kuna jengo gorofa moja ambalo ni Flame za CCM ambapo ndipo Beni Dread anapatikana. Nataka nibonge na Beni Dread, kama unavyoona logo kubwa kabisa Beni Dread pale. Nataka nibonge naye yeye, anaonaje burudani ambazo zinatokea ndani ya Sumbawanga hasa katika viwanja vya King G, lakini pia DJ YT atakuwepo pale. Sasa Beni Dread ni mtu ambaye ni wa karibu sana na YT DJ, ambapo atakuwepo siku ya tarehe 31 kuzindua kiwanja cha King G. Sasa mimi nataka tupandishe pale juu tumuone Beni Dread anamzungumzia vipi DJ YT, lakini pia anazungumzia vipi kiwanja, lakini na vibe analizungumzia vipi. Inaitwa Ushuani Media, endelea kusubscribe na kulike na kushare na kucomment. Mimi naitwa DJ Mwasa, twenzetu.
Mwanangu yeye yuko busy na kazi, ila nadhani hawezi kunikataa. Yaani akinikataa mwenyewe namkataa. Tukikataa tunakataana, na oya. Ni aje mzee?
Mtegemeana na mkataba. Shwari, mambo vipi
Mkataa ule ule. Shwari.
Shwari bro, mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Mambo.
Si simu zimeita nikaona da huyu jamaa lazima nimpigie simu kwanza kwa sababu unafika ofisini kwa mtu bila taarifa bana, unakuta hajavaa nguo inakuwa jambo
Na inategemea na nguo. Inaweza ikawa apron ya kazi.
Bana, tunakutana viwanja vingi sana, lakini tunakutana kwenye burudani nyingi sana, na nazungumzia kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wanasupport sana entertainment ndani ya wilaya yetu ya Sumbawanga na mkoa kiujumla, Ben Dread.
Yeah.
Lakini pia tuna ugeni sasa hivi tunaweza tukaita ugeni kwa sababu ndugu yetu yeye alishahama mkoa. Namzungumzia DJ YT, atakuwepo pale viwanja vya King G Bar. Aha.
Sorry kidogo. Malizia DVJ YT Professional.
Haya, nimewambia namjua mkakataa. Haya, semeni. Noma sana. Lakini pia yote haya ni kwa ajili ya kusherehekea birthday ya King G Bar and Lounge ambayo itafanyika siku ya tarehe 31 pale katika viwanja vya King G.
Ndio.
Sasa zaidi zaidi mimi nataka tuzungumzie YT na King G kama itapendeza zaidi.
Okay. Kwa majina anaitwa Benedicto Philbert Lumbeti, maarufu kama Benny Dreads TZ.
Oh yeah.
Ndio, najishughulisha na shughuli za ususi wa nywele aina zote, lakini pia najishughulisha na mambo mbalimbali. Wewe ukiwa na jambo lako lolote limekutinga, usishindwe kutuona sisi kwa sababu tunaelekea kufungua kampuni ya magari. So
Hey, ili jipya. Haya bana.
tunawishi kufanya uagent huo.
Sasa YT anakuja kuhakikisha pia tunasherehekea naye katika viwanja vya King G pale. Nataka kwanza tuanze na YT tumuongelee.
Ndio.
Wewe YT unamfahamu vipi? Kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi na YT na pia ni mtu wa karibu nadhani mpaka sasa hivi.
Naam, of course bwana, mimi bwana DVJ YT Professional kwanza ni brother yangu. Ni mtu ambaye amenitoa mbali, ni mtu ambaye amenisupport sana, na ni mtu ambaye alinifundisha vitu vingi, kwa sababu mimi nimekutana naye, yeye alinifundisha mambo ya sound engineering, light engineering, hivyo pia akanifundisha mambo ya DJs, japokuwa sikuingia in deep. Nilitoka nikaamua kuendelea kufanya DJ wa nywele, yani napiga scratch kichwani kwa mteja. Ndio, kwa hiyo ni bro wangu, of course amenitoa mbali, namkubali sana, na toka nimezaliwa mpaka leo kiukweli kuna ma DJ na wakubali. Sisemi ma DJ wengine si wakubali, no, na wakubali, ila namba 1 naelewa jamaa mziki anaoupiga DVJ YT Professional.
Okay.
DJ YT bana, Mr. Mivibe ana vibe lake. Hata DJ Albi anajua.
Okay.
Bwana Albi naye namkubali sana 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 kwa sababu toka bro ameenda town ni mtu ambaye wameshikana mikono sana na ambaye wanasapotiana sana. Of course nashukuru. Kwa hiyo Bwana Albi pia nalielewa vibe lake, ila DJ YT Professional bwana ana moto wake.
Okay.
Namkubali sana, ni DJ ambaye anaujua mziki. Na naomba akija asisahau kupiga scratch za kidevu.
Bana, noma sana. Hivyo ndivyo ambavyo Beni anamfahamu. Sasa tubaki hapo kwa YT.
Naam.
Siku ya tarehe 31 atakuwepo pale King G.
Ndio.
Tuongelee vibe. Wewe hivi unadhani vibe litakuwaje katika viwanja vile siku hiyo?
Kwanza kabisa siku hiyo sitakosa, na pia atakuwa on stage.
Aha.
Tutakuwa tumekaa wehu wawili pale. Ah, sio wehu bwana.
Hapana kaka, hiyo imeenda.
Tutakuwa tuna vibe watu wawili pale. Vibe la kibabe sana. Kwa hiyo yani atakayekosa hii akiona mtandaoni atabidi alipie gharama kubwa sana kurudia ili vibe.
Okay. Noma sana. Bwana, mimi nimalize. Tubaki pia kwa ma DJs na burudani ambazo zinapatikana Sumbawanga.
Ndio.
Tumeona juzi kati wakati tunazindua King G mpya, alikuwepo Omi Crazy.
Naam. Ndio.
Na sasa hivi anakuja YT. Haya yote anafanya Boss George kupitia King G Lounge. Zungumzia kidogo bosi anachokifanya, unadhani kinawafikia vipi vijana na wananufaika vipi vijana wa Sumbawanga?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Bwana Lukungu, Boss King G. Napenda kumshukuru sana kwa mambo anayoyafanya, kwa sababu anaweka matokeo chanya katika mkoa wetu, hilo la kwanza. Afu kitu cha pili, ana kupitia yeye vijana tunanufaika. Hau Bwana George pale, fuatilia siku ya uzinduzi, mji ulichangamka. Mtu atataka avae nguo mpya, mtu atataka asuke nywele.
Sana.
Kwa hiyo kupitia yeye mimi nilikula.
Ha, acha bana, kwa vichwa vilikuwepo?
Ndio. Of course tulijaza sana. Kulikuwa kuna wateja wengi sana kwa sababu watu walikuwa wanataka kupati, watu walikuwa wanataka kuona muonekano mpya. Kwa hiyo Watu sio ile siku tu, no, kwa kuwa amefanya kitu hiki itakuwa ni zoezi endelevu.
Mpya.
Hivyo basi sisi vijana na vijana wenzangu wengine, kuna vijana ambao walichukuliwa, kulikuwa kuna jogging, kuna wapishi, mambo ya supu, mambo ya nini. Katika event nzima ukiangalia kitu alichokifanya kilikuwa of course ni kitu kikubwa sana ambacho kilitunufaisha sisi watu wengi hivyo.
Oh yeah.
Kwa hiyo bwana George King G, bwana Lukungu na mkubali sana. Kwanza pia ananiinspire sana kufanya vitu vya maendeleo, kwa sababu anafanya vitu ambavyo bwana ni vizuri kwa kweli.
Okay. E bana, noma sana. Hii ni interview fupi tu ya Ben Dread ambaye anapatikana hapa katika karibia kabisa na soko kubwa kwenye jengo la Sumri pembeni yake. Ili nadhani ni jengo la CCM, si ndio eh?
Ndio.
Yes, yuko hapa gorofa la kwanza lipo moja. Yes, kwa hiyo basi mimi nadhani nimwache huyu jamaa.
No, usiniache.
Nikuache. Mteja uendelee kumgusagusa mteja. Mama pia anatakiwa afike nyumbani akahudumia familia. Lakini pia kwa kumalizia, unawaambia nini Watanzania kiujumla kupitia King G, lakini pia na wewe ofisi yako siku ambazo zinakaribia za Vibe?
Kwanza kabisa ningependa kualika Watanzania, sio wana Sumbawanga wala Wanarukwa, Watanzania, karibuni sana jamani, kwa sababu sio kila anaenda King G Lounge anakuwa labda anaenda, mwingine anaenda kupunguza mawazo, mwingine kuona mpira, pale pana vitu vingi sana, mwingine anaenda kuona entertainment na nini bwana.
Mwingine kuona mpira, kuna soda.
Kwa hiyo karibuni sana, karibuni mno, mje tusherekee, tuje tusherekee birthday ya ndugu yetu bwana King G, tutakuwepo pale.
Aha.
Hivyo nawashukuru sana pia, karibuni. Napenda kuwakaribisha, hii sio ya kukosa, maana ukikosa hii utajutia.